Anasema wewe ni mtoto mdogo, lakini asubuhi umebadilika, akasema sasa umekuwa. Ninamshukuru Mungu na kumshangilia kwa sababu ya vijana hawa wawili. Enoki, niseme mmenijengea heshima, si kwa familia yetu tu, lakini hata kwa watu wote hawa walioko hapa. Utakapokuwa ukiishi na mkeo na mke ukiishi na mmeo, kila mnapokuwa mkitafakari, kumbukeni umati wa watu hawa, kwamba wote wamekuwa ni mashahidi wa furaha yenu. Sasa msiwahuzunishe wao. Hilo ninaweza kusema hivyo, lakini niseme na hili pia kwamba katika maisha yenu, Enock, mimi sitatamani kusikia kama kuna mkwaruzo fulani, kama kuna jambo ambalo hujapendezwa nalo kuhusu mkeo ukaja kutusimulia upande wetu. Yaani usiniambie mimi na mama zako wakubwa kwa wadogo, shangazi zako au baba zako wadogo, usiwaambie. Kama liko jambo kama hilo, nenda katika familia ya kina Masuke, waambie binti yenu kuna 1 2 3. Maana ukiambia dada zako, shangazi zako, utakuwa unamkosea heshima mkeo. Hilo naweza nikasema mimi hakuna dada yangu, hakuna shangazi yangu, hakuna mjomba wangu, sijawahi, kama liko baya, na kwa uzuri kwamba hajawahi kunitendea baya, lakini sijawahi kumwambia mtu kwamba mke wangu kuna 1 2 3. Kama ziko tofauti zetu tunazimaliza ndani. Naomba uige mfano huo. Sasa nisiwachoshe sana familia yetu. Zawadi kubwa tumekusha kupa katika maisha. Tumekusomesha, unajua, lakini tumekulea, ni zawadi kubwa sana. Lakini katika kutafakari tukakubaliana kwamba wewe mnapoanza safari yenu, sisi wazazi wako tumejaribu ufugaji na wewe unajua. Sasa tukasema muanze familia yenu kwa kuwazadia ng'ombe.
MC Kato Kisha baby.